TTCL tunataka tulete uhuru wa kuweza kutumia wifi yenye nguvu na speed bila kila mmoja katika family kuwa na bando lake. Na hiyo ni katika kutimiza ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa kwa wananchi kwamba mawasiliano ni haki ya kila Mtanzania. Sasa jambo langu la pili ni nini ahadi yetu kwa Watanzania kwa dhamana ambayo tumepewa? Na anayetoa ahadi katika usiku wa leo ambao kiongozi wangu wa dini ameshauzungumzia, ujue kwamba hiyo ahadi ina yakini ndani yake. Na wafanyakazi wote wa TTCL ambao mpo hapa na ambao mpo katika sehemu nyingine, mimi kama mwenyekiti wa shirika natoa ahadi kwa niaba yenu kwamba hili shirika nyeti na shirika mama la mawasiliano Tanzania tumelibeba kwa weledi na tutafanya kazi zetu kwa uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia mashirika ya mawasiliano, Mtanzania halisi ni TTCL. Na kutokana na hiyo tunajua jukumu letu la kubeba majukumu yetu kwa weledi mkubwa na kwa uzalendo mkubwa. Hiyo ndio ahadi ambayo tunapenda tuitoe kwa Watanzania. Na ahadi ya pili, kuna wilaya ambazo hazijafikiwa na mkongo. Tumejipanga vizuri. Ninavyozungumza hapa, tuna project managers zaidi ya 8 wako field. Tunapanua mkongo wa taifa na tunauongezea uwezo ili uweze ukakuza uchumi wetu.
Tuwekeze nguvu zetu katika kuwezesha wananchi kupata huduma kwa urahisi popote walipo kwa kutumia simu, lakini pia kwa kutumia vyombo mbalimbali ambavyo vinasapoti upatikanaji wa habari na mawasiliano. Na hapa naomba pia kusisitiza malipo ya huduma yaendelee au yafanyike kwa njia zile zile za kidijitali na kwa utaratibu wa kulipa fedha taslimu tunafikiri umefika wakati tuweze kuachana nao. Ndugu wageni waalikwa, naomba nitoe rai kwa shirika pia kuendelea kusimamia huduma za mawasiliano na kuhakikisha wateja wanapata huduma za mawasiliano kwa wakati na huduma ambazo zitakuwa na ubora. Pia niwasihi kuwa na matukio kama haya ili tuendelee kuwa karibu na wateja wenu, kujenga mahusiano mema, lakini pia kupata fursa ya kuongea na wateja wapya ambao tunategemea wataendelea kutumia huduma za shirika letu la TTCL. Aidha, naomba nitoe rai kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kushirikiana na TTCL katika kuhakikisha miundombinu ya mawasiliano inaendelea kuwa salama ili iendelee kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu na kulinda usalama wa taifa letu. Na sisi kama mkoa, kutokana na ukubwa wa mkoa, kwa idadi kubwa ya wananchi walioko ndani ya mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuhakikishie tunaendelea na tutaendelea kujipanga kushirikiana na wafanyakazi wako walioko ndani ya mkoa wa Mwanza ili kuhakikisha tunalinda usalama wa uboreshaji wa mawasiliano ambao kama shirika mnaendelea kuyafanya.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaasa waumini wake, anawatia faraja na anawatia moyo. Walikuwa wanamwambia Mtume, sisi tuna shida mbalimbali, tunapata wapi faraja? Akasema, faraja yenu mtaipata kwa Allah. Mtasoma vizuri mkipata nafasi. Lakini akasema faraja yenu mtaipata kwa Allah, kwa sababu Allah atawatengenezea njia pasipo na njia, atawapatia mwanga kwenye giza, na pale kwenye ugumu atawapatia wepesi.
Kwa sababu sisi ni waja wa Allah, kwake tumetoka na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna rajiun. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake. Jioni hii iliyompendeza Mwenyezi Mungu na iliyompendeza Allah, kama tunavyofundishwa, ukimfuturisha mtu aliyefunga unapata thawabu zaidi. Na ndugu zetu hawa TTCL wametufuturisha sisi ambao tumefunga, mkapate thawabu zaidi, na Allah akaendelee kuwabariki. Shirika hili likawe la mfano, likawe la kuigwa, likawe kubwa zaidi, na muonyeshe uongozi uliotukuka, kwa sababu mmemtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo baraka hizi ambazo wote tumekula chakula cha pamoja, tunawaombea ndugu zetu wa TTCL.
Tuidumishe amani ya nchi, lakini pia tuendelee kuliombea taifa letu amani. Tunaona na tunasikia katika nchi za wenzetu, futari kama hii isingeweza kufanyika leo hapa Malaika Hotel, laiti kama ingelikuwa amani haiko katika nchi hii. Lakini kwa kuwa tuna amani, tumekusanyika hapa, tuliombee taifa hili, Mwenyezi Mungu aendelee kulilinda na kuidumisha amani yake mpaka daima hapo atakapoamua kuibadilisha dunia kufika kwenye kiyama. Lakini tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na kila mabalaa, hasadi, fitina na kila shari, yeye na wasaidizi wake wote. Lakini na yale mabadiliko anayokwenda nayo na maendeleo, Mungu ayatie nguvu na baraka, tuweze kuvuka mahala tuliko, twende mbele zaidi. Maono ya mama ni makubwa na anakotupeleka ni kuzuri, ila tu wale wasiopenda ahlul hasadi wametajwa katika hadithi nyingi. Kuna watu wenye husuda, kullu dhi ni'ma mahsudu. Mtume anasema yeyote anayepewa neema yeyote lazima husudiwe. Hata ukipewa neema ya afya tu, kuna watu hawapendi wewe uwe na afya. Ukipewa neema ya wewe kuwa unatoka kwa miguu, unatembea, unafanya mazoezi asubuhi, unakimbia, kuna watu wanakasirika, kwa nini anakimbia kimbia barabarani? Hana pa kukimbilia, ni hasadi. Sasa mama anayoyafanya ni makubwa katika nchi yetu, isipokuwa mwenye akili finyu na ufahamu mdogo hawezi kuona, isipokuwa ndivyo ilivyo.
Sisi kama shirika la mawasiliano siku ya leo tumeona ni vyema kabisa kutimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa kujumuika na wadau wetu katika iftar ya kukumbushana maagizo mengine mbalimbali ambayo tumeagizwa na Mwenyezi Mungu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatumia muda huu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya TTCL, ambayo kumefanyika uwekezaji mkubwa na kuifanya nchi yetu ianze safari ndefu ya kuelekea kwenye Tanzania ya kidijitali. Naamini wote mlioko hapa ni mashahidi wa mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya shirika yetu. TTCL kama shirika mama la mawasiliano hapa nchini linaendelea na kazi yake kubwa ya kusimamia kwa weledi miundombinu ya mawasiliano ya kimkakati ikiwemo mkongo wa taifa na kituo cha kuhifadhi data. Katika kufanya hivyo, nchi yetu imefaidika sana kwa kuendeleza maendeleo endelevu ya mawasiliano ya nchini kwetu ikiwemo kujenga uchumi wetu na vile vile kuunganisha majirani wetu.